Naam, mambo vipi mtazamaji wa Rogath Television? Ifuatayo hapa ni ratiba ya mwisho wa mwaka katika timu ya Simba Sport Club mwisho wa mwaka huu. Karibu sana kutana na Haji Manara msemaji.
Tulitolewa katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tumejifunza, hatutadharau. Tunajua FC hawako Premier League, lakini hatutawadharau. Kwa hiyo tutaingia wachezaji wetu wakijua kwamba hili kombe tunalitaka kama vile tunavyotaka ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya mechi tarehe 22, tarehe 25 kwenye dimba la Uhuru vile vile tutacheza na Lipuli ya Iringa kwenye ligi kuu, na baadaye tarehe 28 tunatarajia kucheza na KMC ya kutoka Kinondoni, nao mchezo huu ni wa ligi kuu. Kabla ya tarehe 31 ambayo itakuwa ni mechi ya mwisho kabisa kabisa kwa mwaka huu, lakini kwa muongo huu wa pili wa karne hii ya 21. Hii itakuwa mechi na maana sana kwa sababu itakuwa ni mechi ya mwisho ya mwaka, lakini mechi ya mwisho vile vile ya muongo huu kabla hujaingia katika muongo mwingine wa tatu wa karne hii ya 21. Mechi itachezwa 31 kwenye dimba la Uhuru dhidi ya vijana wa Ndanda FC. Hizi mechi zote ambazo nimezitaja ya tarehe 22 na FC, 25 Lipuli, 28 na KMC na mechi na Ndanda, hizi zote tunazichukulia kwa umuhimu mkubwa. Mechi hizi, mechi tatu zina point 9, lakini na ile mechi ya FA ina maana kubwa sisi kuvuka. Kwa hiyo tutaingia kwa nguvu sana. Lakini baada ya mechi hizo tarehe 4, mechi ya kwanza kwa mwakani, kwa mwaka 2020 tutacheza dhidi ya Young Africans kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni mechi ya kawaida kama zilivyo mechi nyingine, ina pointi 3 na inawezekana ikawa na magoli zaidi ya 3, 4, 5, 1, lakini hii ina points 3 kama ilivyo na Ndanda. Lakini tofauti ni kwamba sisi na Young Africans ni watani, sisi na Young Africans ni wapinzani, sisi na Young Africans ndio club kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kabambe ya kuanza kwa mwaka ujao, na good luck for us ni kwamba Simba ndio mwenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo tunatarajia washabiki wa Simba hizi mechi zote hapa wajae kwa wingi ili kusaidia klabu yao kwenye mapato, lakini hususan kwenye mechi ya tarehe 4 tunataka over 75% ya washabiki wao wamevaa jezi nyekundu na nyeupe. Tuonyeshe kweli sisi ni wenyeji, tuonyeshe kweli sisi ni mabingwa watetezi. Sitaki kuzungumzia matokeo ya mchezo huo wala matokeo ya mchezo mwingine, yote ni michezo. Tunaziheshimu timu zote tutakazokwenda kukutana nazo, lakini Simba imejipanga kuchukua kila kikombe ambacho itashiriki msimu huu, ikiwemo FA, Mapinduzi Cup, Ligi Kuu na kingine kitakachokuja. Asante.
Naam, mpaka hapo sina la ziada. Kufikia hapo, usisahau kusubscribe channel yetu ya Rogath Panga Online TV. Asante.